Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na Lulu ya Jamii ama Lulu Hassan basi hivi sasa amesaidia vijana 51 ama youth 51 ambao wamegraduate pande za Minat Bakery, ambao wamegraduate ku mambo na kutengeneza keki ya ambao ni jambo zuri sana, ambao vijana hao basi wataenda kujiajiri na wengine wataajiriwa jinsi ya kutengeneza keki na kuweza kuziuza. Naam, ni jambo zuri sana ambao umelipeleka pande za Mombasa na kuchukua watu kadhaa na kuwasomesha, ambao hilo pia ni pigo pande ule wa pili, ambapo tunajua basi 2027 atawania kiti cha ubunge pande za Mvita, ambao ameamua kuchukua jukumu hilo la kusaidia vijana na pia kuweka maji na mambo mengi, madawa ama matibabu ya macho ambayo ameyapeleka sana sana pande za Mvita na Mombasa nzima kwa ujumla. Na usisahau Rashidi Super Cup nayo ndio hiyo, vijana wameamka na kunacha talent zao ili kuweza kujisaidia siku za usoni. Naam, hii basi imekuwa pigo kwa wale ambao wanawania viti vya Mvita, ikiwemo ambao mwenye anakalia kiti hicho hivi sasa ambaye ni Machele, na pia kuna Taufik Balala inasemekana anataka kiti hicho pia. Basi kulingana na vitendo anavyofanya Lulu Hassan, basi watu wao wamepigwa na butwa na kujiuliza, je, 2027 Mvita itakuwa ni rahisi kuingia ama kutakuwa na ni kugumu? Naam, hii hapa video ya Lulu Hassan na graduation hiyo na watu walivyofurahia kwa sherehe hiyo kwa pamoja. Make sure unatizama video hizi, na kabla hujamaliza basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Haya, kumbukeni tu wakiendelea kutizama, mkipost zile picha zenyu na videos kwenye social media platform zenyu, remember to tag us at Lulu ya Jamii, TikTok, Facebook, Instagram, #LuluYaJamii, zile hashtag mnatumia, #LuluYaJamii, #BakeOfTheFuture. Thank you. Tunangoja picha na tujue nani washindi wetu wa siku ya leo. Kumbukeni our graduates, lazima tukuwe na washindi. Lakini keki zinakaa vizuri, zinakaa zinapendeza. Umefanya kazi nzuri pia. Kwa sawa, lakini lazima tukuwe na washindi.
Bosi wakishindwa tutachukua watoto waje tusaidie.
Ah, jamani.
Watoto wanapenda tamtam.
Eh, kabisa. Na hizo keki zote umesema tutakuwa tunakula.
Ha?
Umesema tutakuwa tunakula.
Tunakula.
Ah, kabisa kabisa. Jitayarisheni kula keki tamtam, si ndio? Haya, wacha tujue nani mshindi. Zawadi ziko nyingi, zawadi kubwa kubwa, zawadi nono kutoka kwa Lulu ya Jamii na Minat Bakery. Minat Bakery. Yes.
Uchukulie kama kampuni, sababu nilipokuwa naangalia hii keki nimeona mambo makubwa, nimeona watu wakubwa, nimeona watu ambao wako na ndoto kubwa. Sijui wao walionaje, sijui wao wachukuliaje, wanaacha kampuni.
Sema kwanza ndo mwarusha. Haya. Haya. 3, 2, 1. Sawa. Haya.
Is Lulu Hassan, the prominent Citizen TV anchor and presenter, launching her parliamentary bid in Mvita constituency in 2027? This is a question after today she was given a very warm welcome in the 51st graduation of the women who passed the bakery and pastry test. And this is in cooperation with some of her consortium and the Gulf African Bank. And of course, this ceremony is being seen as an indirect launch of Lulu Hassan for her bid or desire to run for the Member of Parliament of Mvita constituency in Mombasa County. What?